Kwa jina naitwa Mwalimu Hussein Bakari, afisa elimu shule za msingi jiji la Arusha. Ipo shule ya msingi Msasani, wao watafanya uzinduzi saa 8, ambapo wamepanga darasa la 3 na darasa la 4 watafanya usafi kwenye maeneo yanayozunguka kwenye eneo lao, na watakuwa na walimu wao na watatumia vipindi hivyo hivyo ambavyo sio vipindi vya ratiba ya masomo vya darasani. Lakini pia tunayo shule yetu ya Mateves ambayo iko kwenye kata ya Olmoti, na wenyewe pia kesho watazindua mnamo saa 5. Lakini kuzindua huko kwa kutumia wanafunzi hakutaathiri swala la vipindi vya darasani. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba na shule nyingine, kwa sababu tuliwaelekeza kila anayetaka kufanya hilo atujulishe ili tuweze kujua kwamba nani anafanya nini saa ngapi, na sisi tukipata muda tutaungana nao. Na tumesema wale walimu wanaohusika na masuala ya mazingira na usafi na walimu wote kwa ujumla wawe na wale watoto waweze kufanya hilo, na tuna imani kwamba kadri siku zitakavyokwenda basi swala hilo kama alivyozungumza Mheshimiwa Meya kwa upande wa shule za msingi, na pia alishatujulisha kwamba alishakaa na wakuu wa shule wiki iliyopita, na yenyewe pia ameshawajulisha. Tuna imani kwamba jiji letu litakuwa safi.
Maandiko matakatifu yanasema, umfundishe mtoto njia impasayo, naye hata isahau hadi atakapokuwa mzee au mtu mzima. Sisi jiji la Arusha tunaanza sasa kuweka utaratibu wa zoezi la kufanya usafi katika jiji letu kupitia kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari. Na majuzi nilikutana na walimu wa shule za msingi, lakini pia nikakutana na walimu wa shule za sekondari kwa nyakati tofauti, na msisitizo wangu ulikuwa kwamba sasa tuanze kuwafundisha wanafunzi usafi katika mashule, lakini pia katika vile vipindi vya physical education tuwatoe wanafunzi wakafanye usafi hata katika mitaa. Tunakuwa eneo la kwa Mrombo, kwenye soko la Mrombo, tukishirikiana na wanafunzi wa shule ya msingi Msasani ambao wao wanaelekea kutimiza miaka 2 tangu shule hiyo kuanzishwa, na katika shamra shamra hiyo basi wameamua kuungana na sisi katika kufanya zoezi hilo la usafi, na tutakutana nao hapo kesho saa 8 kwa ajili basi ya kusimamia zoezi hilo na kuhamasisha, kuwapa elimu. Kazi yetu sisi ni kufanya kampeni ya usafi, kampeni ya kulifanya jiji letu liwe safi, lakini tukiweza kuwashawishi watoto wadogo, maana yake watakuwa nayo katika vichwa vyao, na wakiwa watu wazima basi usafi unakuwa ni jambo la kawaida kwao, tofauti na sisi tulivyokuwa, kwa sababu tumepiga kampeni sana ya usafi kwa watu wazima. Of course mwitikio ni mkubwa, lakini naamini kama tukianza na watoto itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu wale wanajifunza kila kitu na hilo watalijifunza na wataweka kwenye vichwa vyao.
Lakini niseme tu kwamba pamoja na wanafunzi hao au watoto hao, tuwaombe na wazazi na walezi pia nao kwenye maeneo yao wanayoishi, swala la usafi liwe ni swala la utamaduni, kwa sababu tukipendezesha jiji letu basi litakuwa safi na wageni watalipenda zaidi.